Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Siku kadhaa baada ya Abdallah Mtolea wa CCM kutangazwa kupita bila kupingwa katika ubunge wa jimbo la Temeke, baadhi ya vyama vinavyosimamisha wagombea katika uchaguzi huo mdogo vimelia kuchezewa rafu na msimamizi wa uchaguzi. Ikumbuke majuzi tu msimamizi wa uchaguzi wa manispaa ya Temeke anaitwa Lusibilo Mwakabinga alimtangaza Mtolea kushinda kwa maelezo kuwa wagombea wengine waliokuwa wamechukua fomu kuwania nafasi hiyo wamekosa sifa. Katika hati ya kuchaguliwa kwa mbunge ambaye taarifa hiyo ilionekana ilieleza kwamba kwa mujibu wa kifungu cha 88B 81 81B cha sheria taarifa cha sheria ya taifa ya uchaguzi sura ya 343 amechaguliwa kuwa mbunge katika uchaguzi uliofanyika Disemba 20. Hatua hiyo ya msimamizi wa uchaguzi kumtangaza Mtolea imewaibua viongozi wa vyama vinavyosimamisha wagombea, baadhi yao wakidai kwamba mamlaka hazitaki uchaguzi ufanyike na jambo hilo sio mara ya kwanza kutokea. Inaelekea hawataki uchaguzi ufanyike. Ilitokea kule jimbo la Korogwe vijijini, leo Dar es Salaam. Hivi kweli vyama vyote vya upinzani vinavyosimamisha wagombea vinaweza kushindwa kujaza fomu ya maadili kisheria? Alioja Abdalla Kambaya, mkurugenzi wa habari na mawasiliano wa CUF. Nyie mnajua ni Mtolea, lakini kuna diwani wa Keko na yeye amepita bila kupingwa. Tunaendelea kujenga hoja kuhusu sintofahamu hii ili Watanzania wajue ukweli. Katibu mkuu wa NRA Hassan Kisabia na anasema walifuata taratibu zote katika mchakato huo, na wakati wa kurudisha fomu za mgombea msimamizi wa uchaguzi hawakumkuta, badala yake walitakiwa kusubiri. Mgombea wetu alijaza fomu zote isipokuwa ile namba 10 ya maadili ya kisheria ambayo tulielezwa kwamba hatuwezi kuisaini bila msimamizi wa uchaguzi kuweko. Tulifika saa 3 asubuhi, lakini hadi saa 10:20 jioni ndipo mkurugenzi wa uchaguzi akatokea na tukaelezwa hakuna jinsi, muda umeisha, alisema Kisabia. Bado kuna umuhimu mkubwa wa kuweko kwa tume huru ya uchaguzi, maana tatizo lililoko hapa ni mfumo. Tunaambiwa kitu hiki haiwezekani hadi awapo msimamizi mkuu. Sasa akichelewa au asipokuja inakuwaje? Katibu mkuu wa chama cha AFP Rashidi Laina anasema hajui kwa undani kilichotokea, lakini alielezwa na mgombea wao kwamba fomu namba 10 ndio iliyowakosesha sifa. Sasa akizungumzia mchakato ulivyokuwa, Mtolea naye anasema alikuwa mbunge wa Temeke kwa tiketi ya CUF na kuhamia CCM ambako alipitishwa tena kuwania ubunge. Nilijitokeza kugombea Temeke, tulikuwa 14, 4 hawakurejesha fomu na 9 walirejeshwa zikionekana kuwa na kasoro. Baadhi ya wanasheria walizungumza uwepo wa kisheria wa usimamizi wa uchaguzi kumtaka mgombea kushinda kabla ya tarehe ya uchaguzi. Walitaja mazingira na sababu zinazompa nguvu. Endapo mgombea amebaki peke yake au amepita bila kupingwa, anakabidhiwa hati na kutangazwa mshindi na msimamizi wa uchaguzi, alisema wakili wa kujitegemea Dr. Onesmo Kauyeke. Wakili Rainer Songea naye anasema mtu anaweza kutangazwa kuwa mshindi iwapo hakuna mpingamizi miongoni mwa wagombea wenzake, lakini kama yuko msimamizi analazimika kumtangaza tarehe husika ya uchaguzi. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.